Bana, ni wazi kuwa kwamba watu wamekuwa na maswali mengi wakiweza kujiuliza kwa nini klabu ya Young Africans na uongozi mzima umeweza kuipa mechi yao ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023 ni kuelekea ama wameipa mechi hiyo kuwa ni wanakwenda kwa kauli mbiu ya Bacca Day, kwa maana wanakwenda wakiwa wamevaa katika mahadhi ya tamaduni za pwani, kwa maana ni mwendo wa msuli na kikofia chako pamoja na fimbo, lakini ndivyo hivyo ambavyo wameweza kuamua kwenda na kauli mbiu katika mechi yao dhidi ya Waarabu, dhidi ya Al Ahly, mafarao wa soka la Afrika. Sasa Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans akijiita semaji la taifa, ameweza kutoa sababu ama ameweza kukata utepe zile, ameweza kuvunja mzizi wa fitina kwa nini wameweza kuchagua kwenda na kauli mbiu ya Ibrahim Bacca licha ya kuwa kuna wachezaji wengine kutoka pale Zanzibar kina Mudathir Yahya pamoja na wachezaji wengine. Huyo hapa Ali Shabani Kamwe, ofisa habari wa klabu ya Young Africans, semaji la taifa, akiweza kufafanua zaidi kwa nini wameweza kwenda na kauli mbiu ya Ibrahim Bacca, kwa maana ama wakienda kumuita Afande Bacca.
Kwa nini Bacca Day? Kwa sababu sio kwamba ni mchezaji pekee anaotoka Zanzibar ambaye yuko Yanga. Mara nyingi kudedicate mechi kwa beki huwa ni kuna ugumu wake kutokana na nafasi anayocheza, lakini ghafla unaona imeclick na imeenda mbali zaidi na misuli mpaka imepanda bei kutoka 3,000 mpaka 9,000, wengine nasikia imefika 20,000 sasa hivi.
Yes, kwanza sielewi kwa nini imekuwa hili swali limekuwa naulizwa sana. Kwa nini mmechagua Bacca Day pale Zanzibar wakati mna wachezaji wengine ambao wako pale? Unajua hii ilianza kwa Max Day. Lakini tulikuwa na wachezaji wa Kongo pale. Tulikuwa naye Hois Lomalisa, tulikuwa naye Ducapel Moloko, na hamna mtu aliyeuliza kwamba kwa nini mmeanza na Max na Wakongo wapo wengi. Nafikiri sasa ndio yani ndio kushika au kukua kwa ule ubunifu wenyewe. Ambao ulivyoanza watu walikuwa hawajauelewa, kwa ulivyokuwa unakuwa mbele watu kufuatilia imekuwa kwa wingi, sawa wanataka kufuata zile details zote. Kwa nini mnachagua hiki, kwa nini hiki, kwa nini hiki? Kimsingi sisi kwenye idara yetu ya habari tukishirikiana na idara yetu ya masoko, lakini pia kwa idara nyingine tukienda kwenye vikao, huwa tunaangalia aina ya mechi inayokuja mbele, lakini pia tunaangalia tukitambulisha kitu fulani kwa wakati tuliokuwa nao tunakwenda kuachieve kitu gani, kwa sababu unajua hizi zote hizi zinalenga engagement ya watu. Lazima uengage watu na hilo tukio. Sasa mechi na Al Ahly ni mechi dume. Umeelewa? Yaani shabiki ukimwambia tunakwenda kucheza na Al Ahly, yeye anawaza mechi dume, mechi ngumu kweli kweli, mechi ambayo inahitaji moyo wa Simba kuishinda hiyo mechi. Sasa ndio mechi ambazo sisi Young Africans tukiangalia kwenye timu yetu, ukiambiwa tafuta mtu mgumu kwenye kikosi cha Young Africans, tafuta mwanajeshi mgumu pale, utakwenda kwa Ibrahim Bacca. Kwa hiyo Bacca aina yake ya uchezaji inafanana kabisa na aina ya mechi tunayokwenda kucheza, namba moja. Lakini namba mbili, tulihitaji sasa hivi tuurudishe mpira nyumbani. Tumeutoa kwa Maxi, tumeupeleka kwa Aziz, sasa hivi tumeurudisha nyumbani, na nyumbani imeanza kwa Ibrahim Bacca. Kwa hiyo tukaona hichi kitu kinakwenda sambamba kabisa na aina ya mechi tunayokwenda kucheza. Na alhamdulillah tumezungumza na tunazungumza na wachezaji. Yaani hivi tunapopanga hivi tunawafuata players, tunazungumza nao, bwana, mechi hii tunampelekea fulani. Wenyewe walifurahi. Fika kambini nikafanya presentation, bwana, mechi hii ya Al Ahly tunamkabidhi Kamanda Bacca. Wachezaji wenyewe wakafurahi. Akasema bwana, hapo kwenyewe hapo. Wakasema Bacca bwana, hii mechi ikibidi ukabe wale washambuliaji wao, ukabe benchi ya ufundi na mashabiki watakaokuja ikibidi wakabe. Yaani ndio kazi ya Bacca hiyo Jumamosi. Atakaba wale washambuliaji, ataenda kukaba kwenye benchi pale na mashabiki wanaosafiri watakaoingia hapa wa Misri na wapambe ambao watakuja kwa support Al Ahly wana kazi na Bacca. Tuwe kazi maalum hiyo.
Kwa nini Bacca Day? Kwa sababu sio kwamba ni mchezaji pekee anaotoka Zanzibar ambaye yuko Yanga. Mara nyingi kudedicate mechi kwa beki huwa ni kuna ugumu wake kutokana na nafasi anayocheza, lakini ghafla unaona imeclick na imeenda mbali zaidi na misuli mpaka imepanda bei kutoka 3,000 mpaka 9,000, wengine nasikia imefika 20,000 sasa hivi.
Yes, kwanza sielewi kwa nini imekuwa hili swali limekuwa naulizwa sana. Kwa nini mmechagua Bacca Day pale Zanzibar wakati mna wachezaji wengine ambao wako pale? Unajua hii ilianza kwa Max Day. Lakini tulikuwa na wachezaji wa Kongo pale. Tulikuwa naye Hois Lomalisa, tulikuwa naye Ducapel Moloko, Na hamna mtu aliyeuliza kwamba kwa nini mmeanza na Maxi na Wakongo wapo wengi. Nafikiri sasa ndio kushika au kukua kwa ule ubunifu wenyewe ambao ulivyoanza watu walikuwa hawajauelewa, kwa ulivyokuwa unakuwa mbele watu kufuatilia imekuwa kwa wingi, sawa, wanataka kufuata zile details zote. Kwa nini mnachagua hiki, kwa nini hiki, kwa nini hiki? Kimsingi sisi kwenye idara yetu ya habari tukishirikiana na idara yetu ya masoko, lakini pia kwa idara nyingine tukienda kwenye vikao, huwa tunaangalia aina ya mechi inayokuja mbele, lakini pia tunaangalia tukitambulisha kitu fulani kwa wakati tuliokuwa nao tunakwenda kuachieve kitu gani, kwa sababu unajua hizi zote hizi zinalenga engagement ya watu.
Ndio.
Lazima uengage watu na hilo tukio. Sasa mechi na Al Ahly ni mechi dume. Umeelewa? Yaani shabiki ukimwambia tunakwenda kucheza na Al Ahly, yeye anawaza mechi dume, mechi ngumu kweli kweli, mechi ambayo inahitaji moyo wa Simba kuishinda hiyo mechi. Sasa ndio mechi ambazo sisi Young Africans tukiangalia kwenye timu yetu, ukiambiwa tafuta mtu mgumu kwenye kikosi cha Young Africans, tafuta mwanajeshi mgumu pale, utakwenda kwa Ibrahim Bacca. Kwa hiyo Bacca aina yake ya uchezaji inafanana kabisa na aina ya mechi tunayokwenda kucheza, namba moja. Lakini namba mbili, tulihitaji sasa hivi tuurudishe mpira nyumbani. Tumeutoa kwa Maxi, tumeupeleka kwa Aziz, sasa hivi tumeurudisha nyumbani, na nyumbani imeanza kwa Ibrahim Bacca. Kwa hiyo tukaona hichi kitu kinakwenda sambamba kabisa na aina ya mechi tunayokwenda kucheza. Na alhamdulillah tumezungumza na tunazungumza na wachezaji. Yaani hivi tunapopanga hivi tunafuata players, tunazungumza nao, bwana, mechi hii tunampelekea fulani. Wenyewe walifurahi. Fika kambini nikafanya presentation, bwana, mechi hii ya Al Ahly tunamkabidhi Kamanda Bacca. Wachezaji wenyewe wakafurahi. Akasema bwana, hapo kwenyewe hapo. Wakasema Bacca, bwana, hii mechi ikibidi ukabe wale wale washambuliaji wao, ukabe benchi ya ufundi na mashabiki watakaokuja ikibidi wakabe. Yaani ndio kazi ya Bacca hiyo Jumamosi. Atakaba wale washambuliaji, ataenda kukaba kwenye benchi pale na mashabiki wanaosafiri watakaoingia hapa wa Misri na wapambe ambao watakuja kwa support Al Ahly wana kazi na Bacca.
Na.
Tuwe kazi maalum hiyo.